Mashabiki wanaondoka hivyo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mkoani Tabora, na mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kati ya wenyeji Tabora United dhidi ya Azam FC umemalizika kwa sare bila kufungana katika mchezo ambao ilionekana kwenye safu za ushambuliaji za kila timu walishindwa kabisa kutengeneza nafasi nyingi za kuweza kufunga mabao katika mchezo wa leo. Pengine mchezo ulichezwa zaidi katikati, japo kuna muda walitumia zaidi pembeni timu zote mbili, lakini mwisho wa siku hakuna timu ambayo imeweza kuona lango la mwenzake. Baada ya dakika 90 tunazungumza na nahodha wa Tabora United Saidi Mbati, lakini pia Yusufu Dabo kocha wa Azam FC, kutaka kujua tathmini yao kuhusiana na dakika 90 hizi za mchezo wa leo.
Mchezo kiujumla ulikuwa mgumu kwa sababu unajua Azam ni timu kubwa. Ukizungumzia timu kubwa zile tatu lazima uhitaji Azam. Wana kila kitu, wana facility nyingi za kuendeshea mpira. Kwa hiyo ukija kucheza na timu kama Azam inabidi ujiandae kisaikolojia na kimwili pia. Kwa hiyo tumekuja kucheza mechi moja ngumu sana. Kwa hiyo tunashukuru tumepata hii pointi moja. Sio ndogo kwetu sisi, imetusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukilinganisha na tulivyoanza mwanzo, ile mechi ya kwanza uliona mwenyewe kitu kilichochezeka pale, na leo tumekuja kuonesha kweli hii ndio Tabora United. Hivi ndio tunavyocheza. Timu yetu hatumtegemei mtu mmoja. Lakini tulipata pengo kwa sababu wale ni wachezaji wenzetu, walikuwa na injury, lakini timu inabidi icheze na tumecheza. Umeona wewe mwenyewe.
Sawa, mnacheza na Singida sasa mchezo ujao. Neno lako kwa Tabora?
Mimi neno langu kwa wana Tabora, mimi naomba waje wa support timu. Hii ni timu yao, wasichoke kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya wao. Wao ndio wanatutuma tuje tufanye hii kazi na tunakuja kwa ajili ya kuifanya hii kazi na tunaweza na tunawafanyia mambo mazuri. Watuamini, wazidi kutuamini.
Sawa, kila la heri.
Shukrani.
But we had a strong mentality to control the game, to negotiate some bad situation against us. And I think it's very, very good for my team because when we start, like I said, my players, we start with some players with very weakness mentality. And actually, they grow up. We need just to continue to work hard because we have a lot of games in front of us. The game today, it was just the first game in the second half. So we have 14 games in front of us. And I'm sure in the end, we will be there, inshallah.
Lakini tunazungumza pia na mashabiki wa timu zote mbili, namna gani wanautathmini mchezo huu wa Azam dhidi ya wenyeji wao Tabora United.
Kwa jina anaitwa Mr. Rashid Amani, ni mpenzi na mshabiki wa mpira wa timu ya Tabora United katika manispaa yetu ya Tabora.
Okay, vipi bana matokeo ya leo? Wametikisika au ni mazuri?
Mimi nasikitika sababu matokeo mimi nataka na pointi 3 kwa sababu mechi yangu ilikuwa ni ya kisasi na nilikuwa nimejiandaa kwa sababu mechi. Yaani ubora wa uke wote sio Azam. Yaani namshukuru kwa kutafuta draw. Lakini nawaahidi mashabiki tutarudi kwenye nafasi yetu. Kwa sababu yule mtu ambaye anawasumbua wakubwa mimi nilikuwa nataka nimkandamize leo hapa ili akawape salamu. Lakini nasikitika, lakini ndio hivyo, wachezaji wangu wamepambana, tumepata pointi 1. Sio mbaya, mechi yangu ya pili nyumbani napata pointi 2. Yaani mechi ya leo mimi shida refa. Yaani shida si refa. Refa ndo kacheza kama mchezaji wa 12 kwa okoa hawa. Lakini bila refa mimi nilikuwa nampiga Azam hapa. Mmeona uwezo wangu, nimenyuma penalti mmeona. Dakika ya mwisho dakika 95 na kunyuma penalti mmeona. Kwa hiyo mimi shida kwangu ni refa, na niombe tu bodi ya ligi waangalie marefa wanatuletea huku hizi njaa zao, unajua kumoja mtu apoteze uhai wake kwa sababu ya njaa, watu wanaumia, wanaingia kwa hela zao kuja kuangalia burudani, alafu mtu mmoja na filimbi yake shilingi 5000 anaharibu mpira. Waambie bodi ya ligi watuletee marefa wenye akili timamu, wasiokuwa na njaa. Refa alikuwa na uhakika wa tuna hela. Yaani Tabora United sisi tuna hela, sisi hatuna njaa. Naona ma tax force imerudi, mashabiki tumerudi, kwa salamu kwa Singida.
Urejeo wa Banza katika eneo la viungo mshambuliaji, unazungumzaje kama shabiki?
Yaani Banza mimi sina, yaani profile ya Banza sio ni vitu ambavyo vya kumzungumzia. Hawafanani na kina
Sawa, tunaye pia shabiki wa Azam kutoka hapa Tabora bila shaka. Utaanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Aizulu Amane. Mchezo ulikuwa ni mgumu, pia ulikuwa ni mwepesi kwa upande wa timu zote mbili kwa sababu timu zote zilijiandaa, lakini matokeo ndio hayo. Sisi kama Azam tumeyapokea, mojawapo tumeumia, hatukutarajia, matarajio yetu ilikuwa ni ushindi, lakini tumekutana na timu ambayo imeamka vizuri, iko bora, ilijiandaa na pia ilikuwa ni mechi ya kisasi.
Tumepokea matokeo na hisi makosa yaliyofanyika, benchi la ufundi limeyapokea, wataenda kuwafanyia marekebisho, tutafanya more and more.
Na unafikiri wapi ilikuwa tatizo mpaka timu isiweze kupata bao la ushindi?
Matatizo mengi ni ya kiufundi, lakini hasa zaidi walikamia, Tabora walikamia. Yaani walikuwa wako radhi, yani wafungwe na timu zote mzunguko wa pili, sio Azam, kwa sababu ile kashfa waliopata kufungwa goli 4 wako nusu na nini. Kwa hiyo kwanza kuanzia uongozi ulijiandaa kulipa kisasi, wachezaji, mashabiki. Kwa hiyo automatic, yani niseme ilikuwa kwanza, yani matarajio yao na sisi wameumia, wahitaji wao watashinda, lakini kwa wao wamekutana na timu bora. Tunashukuru Mungu na sisi wenyewe matokeo pointi moja muhimu ugenini, tunaendelea kutafuta ubingwa.
Jina naitwa Maganga Kaombwe, mshabiki wa Tabora United. Kwa matokeo ya leo yametutia moyo, yametutia nguvu. Kwa mechi ijayo mashabiki tutakuwa wengi, maana mechi iliyotoka kidogo ilitukera.
Ilikuwa ni mechi ya Namungo lakini mlipata sare.
Namungo ile iliyotoka ile kidogo Mechi ya Simba.
Mechi ya Simba.
Lakini hichi ndio kiwango tunachokijua. Bila hivyo leo Azam alikuwa analala hata tatu. Ashukuru Mungu.
Kwa jinsi ulivyoiona timu yako, wapi hasa ilikuwa tatizo mpaka isifunge bao?
Kwa leo unavyoona tu kwamba mechi ilikuwa ni ngumu, basi tumekosa magoli mengi, nafasi nyingi za kutosha.
Sawa, kila la heri. Okay, Mea, umeonaje performance ya timu yako ya Tabora United? Imepata sare kwa timu ambayo iko kwenye nafasi tatu za juu, Azam FC.
Kwanza mimi niseme jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mechi imeisha salama. Lakini jambo la pili, ukitoa umea wa manispaa ya Tabora, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya fitna ya mpira. Kwa hiyo hapa mjini tuna kamati yetu ya fitna na mmeona leo kazi jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji, wamefanya kazi nzuri, lakini kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo kama kocha, wachezaji na sisi kamati tumeona, tutakwenda kuyarekebisha, kwamba eneo la mbele la umaliziaji limekuwa na shida, lakini tumepata nafasi zaidi ya tatu ambayo magoli yalikuwa ya wazi. Kwa hiyo tuwaahidi tu wananchi na wakazi wa manispaa ya Tabora na mkoa kwa ujumla kwamba timu yao iko vizuri, tuendelee kuiunga mkono na leo kweli wana Tabora wameonyesha umoja wao kwamba tumeshangilia, tumekuwa kila eneo tumeshirikiana, na ndio maana ya leo yaliyojitokeza. Kwa hiyo mimi niwaahidi kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora kwamba mechi zote zinaokuja kwamba ni lazima tutashinda.
Sasa Tabora United wamefikisha alama 17 baada ya michezo 16 ya ligi kuu soka ya Tanzania bara, mchezo wa kwanza wa raundi ya pili, lakini Azam FC na wenyewe pia wameongeza alama moja kutoka kwenye alama 35 ambazo walikuwa nazo na wamefikisha alama 36. Wanaendelea kubaki nafasi tatu za juu kwenye msimamo wa ligi hiyo ambayo inaongozwa na timu ya soka ya Yanga. Kutoka hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, jina langu ni Emil Kasapa, nilikuwa na mpiga picha Rashidi Rukungu.